Kile ambacho kinazungumzwa ni kuhusiana na juu ya mtoto wa star ambaye pia ni Hamisa Mobetto. Labda pengine unaweza ukawa una comment yoyote ama ushauri wowote kuhusiana na hili ambalo pia linaendelea, maana imehusishwa kwamba yule mtoto si wa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba hawafanani kisura, na ndio maana nikakuulizia kuna ukop gani juu ya kufanana kwa mtoto na baba.
Nimesikia hizo story nyingi ambazo zinatokea na sio leo. Hiyo imetokea muda mwingi sana ambapo Diamond anahusishwa kwamba yule mtoto sio wake, na inabidi tufanye kitu kikubwa sana kwenye hili sakata ili mambo yakae sawa. Kawaida wazazi ni wazazi, si ndio? Tukiongelea wazazi ni wazazi, wao wawili wanabidi wakubaliane. Sawa, ili mtafaruku uondoke, kwa sababu hapo kwa sasa hivi hawezi kujua kwamba wapi analeta shida, ila shida kubwa inakuja kwa nani? Kwa mtoto.
Ushauri sasa kwa kina mama kwenye masuala mazima ya uzazi kama hivi, tusilete mtafaruku kama huu. Elimu hasa inahitajika. Labda ungewashauri nini wakina mama ambao hawapo ndani ya ndoa, wanazaa nje ya ndoa, kwenye masuala ya mazima ya uzazi mpaka hali hii isije kutokea?
Sasa ushauri tu kwa wa mama, kikubwa ni kuweka nia sawa na kuthubutu kwamba mtoto anahitaji kumjua baba yake.
Yes, mtazamaji wa Carrymastory TV bana, na imani pia utakuwa umeona kile ambacho kinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ya kuhusiana na sakata zima ambalo pia likizungumzia juu ya mtoto wa Hamisa Mobetto. Masuala yamekuwa ni mengi sana, kila mtu amekuwa akiongea kwake juu ya huyu ni mtoto wa nani, lakini pia tunafahamu kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto ni mtoto wa Diamond Platnumz, lakini pia limeibuka swala lingine ambalo pia likimuhusisha kwamba yule mtoto ni wa Billnass, lakini pia mwisho wa siku mambo yamekuwa tofauti, watu wanazungumza hii, lakini pia vimeibuka vitu vingi sana. Lakini pia nimeona sio mbaya nimtafute dokta ambaye pia yeye anahusika na masuala ya DNA ambayo pia anajua mambo ya uzazi zaidi na atatufafanulia. Najua watu waume wengi sana ambao pia wanakuwa wanazaa na wanawake tofauti tofauti wanabambikizwa watoto, lakini pia tunaye mtaalamu, yeye ni dokta ambaye atatuelezea hasa kiundani juu ya mambo ya uzazi na mambo ya DNA. Dokta, habari yako?
Salama kabisa.
Dokta, labda pengine kwa mtazamaji ambaye pia anakuangalia sasa hivi na sio mbaya tukufahamu kwa majina na tuendelee pia na mazungumzo.
Okay, kwa majina naitwa Dr. Tarik, ni mtaalamu kwenye masuala ya DNA pamoja na masuala ya uzazi kwa wanawake na wanaume.
Dokta, kilichonifanya mimi leo nikutafute ni kuhusiana na sakata la mastaa. Na nadhani pia dokta unatembelea kwenye mitandao ya kijamii na kile ambacho kinazungumzwa ni kuhusiana na juu ya mtoto wa star ambaye pia ni Hamisa Mobetto. Labda pengine unaweza ukawa una comment yoyote ama ushauri wowote kuhusiana na hili ambalo pia linaendelea, maana imehusishwa kwamba yule mtoto si wa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba hawafanani kisura, na ndio maana nikakuulizia kuna ukop gani juu ya kufanana kwa mtoto na baba, maana hii imekuwa ni shida kidogo. Amehusishwa na msanii mwingine anaitwa Billnass ambaye pia amefunga ndoa hivi karibuni na mke wake Nandy ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava. Labda ungetupia comment labda ama ushauri kuhusiana na hili.
Kwa kuwa mimi sio mfuatiliaji sana wa social medias, lakini kwa namna moja au nyingine nimesikia hizo story nyingi ambazo zinatokea na sio leo. Hiyo imetokea muda mwingi sana ambapo Diamond anahusishwa kwamba yule mtoto sio wake, lakini I think kwa huo muda ambao ulikuwepo nyuma nadhani alienda kufanya hicho kipimo na ya kipimo cha DNA. Sasa sijajua majibu yalikuwaje, maana tena ile sakata likawa limeisha. Sasa nikajua tu kama kawaida labda trending, kwa sababu najua wasanii sana wasanii wa sasa hivi wa Tanzania wanapenda sana kufanya kiki, labda ilikuwa ni kiki kati ya moja ya kiki ambayo walizitengeneza. Sasa sijajua kwamba ilikuwaje, lakini kwa ushauri ili tuweze kuweka mambo sawa, kwa sababu maisha sasa hivi watu wengi sana wanategemea social medias, na social medias ndio kitu cha kwanza ambacho kinafikisha elimu kwa jamii. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo kwenye trending kama hiyo ambayo imetokea, kikubwa zaidi tunahitaji tujue kwamba yule mtoto ni wa nani, kwa sababu Diamond ana fans wengi, anatoa, yani ni mtu ambaye ni analeta message kwenye jamii. Sasa ikitokea kitu kama hicho, tayari kunahitajika elimu itokee, sawa, wapewe watu wajue kwamba ya huyu mtu ilikuwa hivi na hivi, lakini Kwa namna hii mtoto labda ni wa mtu fulani, ili tuondoe hilo tatizo. Yeah.
Sawa, hapa sasa unatoa elimu ya kidaktari zaidi. Unadhani elimu ianzie wapi? Kwa Hamisa iende kwa Diamond ama itoke kwa Diamond iende kwa Hamisa? Yaani kwa namna gani? Hebu tufafanua zaidi dokta.
Kawaida wazazi ni wazazi, si ndio? Tukiongelea wazazi ni wazazi, wao wawili wanabidi wakubaliane. Sawa, ili mtafaruku uondoke, kwa sababu hapo kwa sasa hivi hawezi kujua kwamba wapi analeta shida, ila shida kubwa inakuja kwa nani? Kwa mtoto, kwa sababu mtoto baadaye hizi trending hazifutiki, zipo. Mtoto baadaye naye anaweza akaja kuwa mkubwa, na watoto siku hizi hawachelewi kukua. Umeona?
Kupitia vile vile mitandao ya kijamii.
Yeah, watoto wengi sana wanakuwa na matablet, wanakuwa na ma iPhone makubwa yale, wanafuatilia. Sasa inakuwa sio nzuri kwa sasa hivi, kwa sababu yule mtoto anaenda kusoma na anakutana na wenzake, na wenzake nao wanafuatilia hizo mambo. Inaweza katokea nini? Discrimination, wanamfanya yule mtoto aji undermine mwenyewe, anaona sasa mimi mbona anasema babangu huyu, babangu huyu, anakuwa hawaelewi. Kwa hiyo kikubwa ni elimu kubwa sana ambayo inabidi iwekwe kwenye jamii, na inabidi tufanye kitu kikubwa sana kwenye hili sakata ili mambo yakae sawa.
Labda kwa mtu mwingine, pengine vijana wengi ama wanaume wengi ama hata kizazi chetu baadhi hawafahamu nini maana ya DNA. Wanasikia tu kwamba kuna kipimo kinaitwa DNA, lakini hawajui DNA hasa ni nini kirefu chake na vitu kama hivyo.
Kawaida DNA tunasemaga ni molecule ambazo zinapatikana ndani ya seli. Pamoja ya yote hayo, hizo ndo ambazo zinapelekea mpaka binadamu anakuwa, na hizo ni za kurithi, yana risk kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia molecule ni kama utegili. Utegili zinapatikana ndani ya seli. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni kufanya maendeleo na kufanya mpaka mtu anakuja anakuwa copy. Yeah.
Okay, sawa, hapo hapo kwenye mambo ya kukop, na watu wamekuwa wakihusisha sana juu ya mtoto hasa anapozaliwa, kwa maana kwamba kukop kufanana na baba yake. Hii ndio imekuja kusababisha mtafaruku mkubwa sana kwenye jamii zetu mara nyingi, kwamba mtoto asipoonekana kufanana na baba yake, ikimaanisha kwamba huyu sio mtoto wake pasipo kufanya upimaji wa DNA. Labda pengine tuelezee kuhusiana na hii kufananishwa hii mtoto kufanana na baba yake ama kufanana na baba yake sio mtoto wake, na upimaji wa DNA unahusisha vipi kuhusiana na kufanana kwa mtoto?
Kawaida katika ukuaji tunaongelea vitu ambavyo ni viwili, kati ya mayai na mbegu ambayo inatoka kwa mwanaume, sawa. Zikienda zikikutana zinatengeneza kitu kinachoitwa fetus. Hicho fetus ni kijusi, sawa, ambacho kile kinakuwa kinachukua asilimia zote kutoka kwa baba na kwa mama, lakini zote zinakuwa zina share mpaka zinaenda kupatikana huyo mtoto, sawa. Na mtoto anakuwa anachukua asilimia 50 kutoka kwa mama na asilimia 50 kutoka kwa baba. Kwa hiyo wote wanaweza, mtoto anaweza akawa amechukua baadhi ya sifa kutoka kwa mama au amekopi kutoka kwa baba. Ya kitu kama hicho.
Kwa hiyo swala la mtoto halihusiani, la mtoto kufanana na baba halihusiani kwamba huyu mtoto wangu ama si wangu, kama ni 50 kwa 50.
Kuna kesi nyingi ambazo zinatokea, lakini kwa namna moja au nyingine mpaka watu wanaamua kwenda kufanya DNA tayari kunakuwa kuna mtafaruku kwamba na wanawake ambao wako wanawake wa sasa hivi inavyoonekana kwamba wengi wanakuwa hawako sure sana, kutokana na maisha ambayo tunaishi yanakuwa yanaharibu sana mazingira ya watoto kwa maana ya mama anakutana na wanaume zaidi ya wawili lakini anakuwa hajui. Kwa hiyo anakuja anampakazia tu mtu ambaye sio mtoto wake, lakini kikubwa wote wanakuwa wanachangia asilimia 50 na 50 kutoka kwa mama na 50 kutoka kwa baba. Yeah.
Kwa hiyo dokta, unaweza ukaniambia kwamba uelewa wa mwanamke anavyokuwa ameshika ujauzito anatambua zaidi kwamba huyu ni mtoto ni wa fulani, ama na wewe wakati mwingine hata mwanamke huwa hatambui kwamba huyu ni mtoto wa fulani, maana yeye anaweza akatoka akafanya tendo la ndoa na mtu mmoja, baada ya siku mbili akafanya tena tendo la ndoa na mtu mwingine tofauti. Na hii ikoje labda?
Kwa upande wangu ningeweza kutoka nje kidogo ya udaktari au kwenye issue ya biology, sawa. Kupitia kwenye uchumi sasa hivi wanawake wengi sana wanakuwa wanahangaika kwenye hizo hali. Kwa maana ipi? Ukiangalia uchumi kwa wanawake ambao wanatafuta maisha, Inategemea labda ametokea kwenye mazingira gani. Sasa inapotokea kwamba anatengeneza mazingira ya kumpa mtu mtoto ambaye sio wake kutokana na yale mazingira ambaye alikuwa nayo, na inawezekana labda na wanaume zaidi ya wawili au watatu, lakini kwa siku ambazo amekutana naye inawezekana akajua kabisa leo naenda kukutana na mtu huyu, niko kwenye hii hali fulani, sawa. Lakini kwa upande wake yeye anajua kwamba huyu mtu ambaye nimekutana naye ashanipa ujauzito, lakini kwa kuangalia na maisha ambayo yako sasa hivi anaamua kumpa mtu mwingine ambaye anaona maslahi yake yako vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatengeneza mazingira ya kuleta mtafaruku sana kwenye jamii. Yeah. Na vitu hivyo tunakutana navyo vingi sana ambavyo vyote vinaleta hali kama hiyo. Yeah.
Sawa, hapo hapo labda kwa mtu ambaye hana uelewa na upimaji wa DNA, nani ambaye anapaswa kupimwa DNA kati ya mtoto, mama ama baba?
Mara nyingi tunafanya vipimo kati ya baba na mtoto kwa maana ya kuondoa hizo changamoto ili maisha mengine yaendelee. Ila sana sana tunachukua baba na mtoto ambao wanahusishwa kwenye kupima DNA. Yeah.
Na haya maombi ya DNA hasa wewe wanapelekwa wapi?
Tunayachukua tunaenda kufanya DNA analysis ambazo zinaenda zina relate. Kwa mfano tunaweza tukachukua tu sample, tukaenda tukaangalia DNA ambayo ipo, kwa sababu seli inapatikana kila sehemu. Kila sehemu unayo na wewe ni seli. Yeah, kwa hiyo tunaenda tunaangalia DNA kama zina relate, ile DNA kwa baba na mtoto kama zinaenda sawa. Yeah.
Nani anayepeleka maombi ya DNA na kufuatilia hasa?
Of course hatujaweka limit ya mtu yoyote kwa sababu kila mtu anaangalia uwezekano wake yeye katika kutatua changamoto zake. Kwa mfano, mama anaona kabisa kwamba huyu mtoto ni wa mtu fulani, lakini yule mtu analeta mtafaruku kwamba huyu mtoto sio wangu. Kwa hiyo wanashauriana au wanakubaliana, au kama mmoja kati ya wao anaweza akajitoa kwenda kufanya DNA analysis, kufanya hiyo DNA kuangalia kwamba huyu mtoto ni wake ama sio wake. Yeah.
Na maombi ya DNA yanakuwaje?
Of course maombi lazima tuangalie na kitu ambacho kipo hapo, sawa. Kwa mfano labda amekuja mama ana mtafaruku na mwenzake katika namna moja au nyingine ya kuangalia kwamba huyu mtoto ni wa huyo baba ama sio wa huyo baba. Kwa hiyo tunaangalia na situation ambayo ipo. Yeah.
Kesi hizi katika jamii zetu ni nyingi sana na imani utakuwa umekutana nazo. Na elimu ikoje labda kwa watu ambao pengine labda wanaweza kuwa wanakutana na cases kama hizi, na huwa mnajaribu kuwapatia elimu kuhusiana na inavyotokea mtafaruku kama kwenye issue nzima ya mtoto labda inasemekana kwamba sio ya kwake na vitu kama hivyo?
Kwa jamii naona ni bado haijafikia hiyo elimu, bado haijafika, kwa sababu sidhani kama wote ambao wamepata hiyo elimu, sawa. Kwa sababu elimu inabidi itolewe kwenye jamii ili kila mtu aelewe kwamba DNA ni nini na kitu kama, kwa sababu DNA pia sometimes inakuwa na cost. Kwa hiyo watu wengine unakuta mtu anamlea mtoto ambaye sio wake kwa sababu ya nini? Ya kipato ambacho kinapatikana. Kwa sababu DNA pia inahitaji muda ifuatiliwe. Sawa? Sasa kwa jamii sijajua kwamba imeenda kiasi gani elimu, ila naona jamii nyingi sana hawana elimu juu ya hilo swala. Yeah.
Kwa research yako ndogo kama dokta, una mtaalamu wa haya mambo ya uzazi na DNA, labda pengine kwa kwenye jamii zetu hizi, research yako ndogo umeifanya, ni asilimia ngapi ya wanaume ambao pia wanalea watoto ambao si wa kwao na mwisho wa siku inakuja kuleta mtafaruku kama huu kwenye familia?
Hiyo kupitia research ambazo zinafanyika na bado zinaendelea kufanyika, sawa. Naona watu wengi sana wanapitia kwenye hizo hali. Kwa sababu gani? Wengi hawana elimu juu ya hilo swala. Kwa hiyo sasa ukiangalia baadhi ya wanaume ambao wanajaribu kulea au wanapewa jukumu la kulea watoto ni wengi sana. Yeah, ni wengi sana kwa sababu hawana elimu juu ya hilo. Kwa hiyo kupitia elimu ambazo nadhani zikianza kutolewa na sekta ambazo zitakuwa zinajihusisha, nadhani inaweza kusaidia kwa namna moja au nyingine kwa kila mtu kujua kwamba huyu mtoto anayeishi naye ni wake au sio wake. Lakini kwa research ambayo inafanyika, wengi sana wanalea watoto ambao sio wao.
Nini sasa unadhani jamii ifanye? Maana hizi kesi zimekuwa ni kubwa na kila sababu pia kukutafuta kuzungumza na wewe, kwa maana kwamba nimeona baadhi ya kesi kama hizi watu wamekuwa wakipitia, na tukizungumzia pia sakata ambalo pia linaendelea hivi sasa juu ya star ambaye pia ni Hamisa Mobetto na msanii wa Bongo Flava akihusishwa Billnass na Diamond Platnumz. Labda jamii ifanye nini? Pia tutaenda hapo kwa hawa mastaa ambao pia tumewazungumzia.
Kiukweli kuna elimu kubwa inabidi itolewe, elimu kubwa ambayo nadhani haitaleta tena changamoto kati ya hapo. Sawa. Lakini hilo swali kwanza si
Yani kuna elimu gani inatakiwa itolewe kwa jamii kuhusiana na
okay, kwanza tungeongelea kwenye masuala ya uzazi kwa sababu ukiangalia sasa hivi watu wengi sana wanahangaika kupata watoto, si umeelewa? Ehe, wengi sana wanahangaika kupata watoto ambazo kuna changamoto ambazo wanakutana nazo. Sawa. Kwa mfano unakutana na mtu mwanaume ana shida labda ya low sperm count. Tukiongelea low sperm count, mbegu zinakuwa hazina uwezo wa kumpa mtu mimba. Sasa hilo jukumu ambalo linatokea kwenye familia au changamoto kama hiyo, sana sana wanakuwaga wanapewa wadada kwa namna nyingi. Sasa inatokea yule mdada anahangaika huku na huku kutafuta njia mbadala ya kufanyaje, ya kupata hiyo ujauzito. Lakini kwa namna kubwa ambayo ipo sasa hivi, kwa elimu ambayo na pia tunajaribu kutoa, sawa, tunajaribu kwamba mama na baba waje wapime wote ili tujue nani mwenye tatizo, kwa sababu wengi wanaona wanawake ndio wenye matatizo. Sawa. Ehe, sasa tukija kuongelea kwenye changamoto ambayo inatokea hapo, kwa mfano mtoto unakuja kulea mtoto ambaye sio wako, si ndio? Tayari ishaonekana kwamba wewe kwa asilimia nyingi umempa jukumu hili ni mwanamke, kwamba yeye ndo ana shida, lakini kwa kukuonyesha kwamba yeye yuko vizuri, ndio inatokea mtu anaenda anachepuka, akienda huko anapata mimba, akija huko anakwambia mimba yako wewe. Kwa hiyo sasa kikubwa ambacho kinatokea hapo, hata wewe ambaye ulikuwa una tatizo hauwezi ukaamini kwamba hii that kweli hii mimba ni yangu, lakini kwa namna moja nyingine ile mimba inawezekana ikawa sio yako, kwa sababu tayari alishatoka nje ya ndoa.
ushauri sasa kwa kina mama kwenye masuala mazima ya uzazi kama hivi, tusilete mtafaruku kama huu. Elimu hasa inahitajika. Labda ungewashauri nini wakina mama ambao hawapo ndani ya ndoa, wanazaa nje ya ndoa, kwenye masuala ya mazima ya uzazi mpaka hali hii isije kutokea?
Sasa pia hapo nyuma tulipata, kwanza naomba nirudishe nyuma kidogo, tulipata kesi ya mtoto alikuwa anahitaji kumjua baba yake, kwa sababu ameshatumia nguvu nyingi, ashatumia hela nyingi kumjua baba yake, si umeelewa? Lakini haikuwezekana mpaka ikatokea yule mtoto kufanya tukio la ajabu kwa mama yake. Na watoto wengi wanahitaji wajue baba zao hata kama waliwakimbia. Sasa ushauri tu kwa wa mama, kikubwa ni kuweka nia sawa na kuthubutu kwamba mtoto anahitaji kumjua baba yake, na wao kuwa kwenye njia ambayo inaeleweka ili hii mitafaruku kama hii iishe. Yeah, kwa hiyo nadhani pia hata serikali kama itaweza kuweka mkazo wa vipimo kama hivyo viwekwe ili watu waweze kufanyaje kupata hizo solution, kwa sababu ni hali mbaya sasa hivi, hali mbaya sana. Yeah.
Dokta, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Nadhani majibu tumeyapata na elimu itakuwa imetoka kwa ufasaha.
Ndio.
Nashukuru sana.
Asante sana, nashukuru pia.
Okay, tumepiga story na dokta, ameelezea kuhusiana na masuala mazima ya DNA. Mimi naitwa Roger Mastory. Asante sana kwa wewe ambaye umefuatilia vizuri sana mazungumzo yetu. Unaweza ukatupia comment yako kuhusiana na hili ambalo pia linaendelea juu ya masuala mazima ya upimaji wa DNA na mambo ya uzazi na vitu kama hivyo. Lakini pia sina shaka utakuwa umefuatilia vizuri sana juu ya hili sakata ambalo pia linaendelea la star wa Bongo ambaye pia ni Hamisa Mobetto na mtoto wake. Kila mtu amekuwa na maneno ya kwake kwamba huyu mtoto ni wa Diamond, mwingine anasema sio mtoto wa kwake, huyu ni mtoto wa Billnass na vitu kama hivyo. Tupia comment yako kuhusiana na ile. Mimi Roger Mastory, asante sana behind the camera mshikaji wangu anaitwa Kevin Chaz. Tumepiga story na Doctor. Until next time, pamoja sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.